Wakati mahujaji wametulia wako huku, nimetembea mita 250 zile za haraka za upana, zile mita 250 upana. Na ukiingia Taif katika ule msikiti wa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, ambaye amefia pale mwaka wa 72 71 Hijiria, na amezikwa pale Abdullah ibn Abbas. Abdullah ibn Abbas amezikwa pale katika ukuta ambao ukubwa wake ni kama kutoka hapa mpaka kufika pale alipokaa kakangu pale, ndipo alipozikwa Abdullah ibn Abbas. Kaburi lake linaonekana, kaburi lake linaonekana pale ndani, na wameweka ukuta kwa wale watu ambao ni warefu, watu kama hivyo wa mzee wa Maokoto au Simbo au wengine ni rahisi, lakini kama mdogo wangu huyu hapa itabidi achuchuma, asimame kidogo, kama itabidi achuchumae kwa sababu ule ukuta umewekwa sawa. Mtu kama Makaka anaona sawa, na imamu wake wanaweza akaona, lakini mtu kama rafiki yangu itakuwa yani itabidi asimame juu ya debe kwanza ndio aweze kuangalia vizuri, huwezi kuona. Sasa pale pamezikwa. Ndugu zangu, twendeni katika yale maeneo ya historia na pale katika ndugu zangu Watanzania wenzangu, Waislamu wenzangu wa Tanzania, wallahi wallahi wallahi, unafika Taif unakuta mataifa mbali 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 duniani. Sisi Tanzania tumekwama wapi katika maeneo ya historia kama hizi? Ndugu zangu, twendeni tukajitambue, sababu kuifahamu historia yako ndio kujifahamu wewe mwenyewe, na ni njia na ni moja katika vichocheo vinavyokupelekea kufikia katika lile lengo unalotaka kufika. Hapo ni Taif. Hilo ni tukio la sita. Tukio la saba lingine ni matukio mawili niyamalizie, haya nitayagusa tu. Mtume sallallahu alaihi wasallama amemuoa Mama Aisha radhiyallahu anha, amefunga naye ndoa mfungo mosi tarehe 6, na mkewe mwingine bi mdogo wa Mama Aisha Ummu Salama ameolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallama mwezi wa mfungo mosi kwenye tarehe 17 15 hivi, sawa. Sasa haya ni matukio ya kihistoria ambayo ndugu zangu nilikuwa nataka niyaguse kwa haraka haraka, lakini hapa sasa ngoja niende katika vita ya Uhud. Na kwenda katika vita ya Uhud, ndugu zangu, tuiguse mara moja Uhud ili tuweze kuangalia kwa haraka tupate faida. Ilikuwaje vita ya Uhud mpaka ikaja ikatokea? Kwanza hapa katika Masjid Bilal, hapa katika Masjid Bilal hapa lilipotokea hili tukio, Banu Qainuqa, kulikuwa kuna masonara wengi Mayahudi na biashara ilikuwa kubwa. Alikwenda mama mmoja wa Kiislamu amevaa hijabu na amevaa niqab. Alikuja na biashara yake akauza. Baada ya kuuza akaenda kwa sonara mmoja wa Kiyahudi. Sababu mtu unapokwenda kununua biashara huchagui kwamba ninakwenda wapi, unachagua ni unaangalia duka. Ikitokea umenunua pahala, umevutiwa na kitu, umependa, sawa. Alipoingia pale kwa sonara, wakawa wanamwambia unataka nini? Akamwambia nataka hii. Akamwambia basi funua uso wako tuuone. Akamwambia hapana, siwezi kufunua uso wangu, mimi ni mwanamke wa Kiislamu. Funua. Sasa akakataa. Sasa wakati wanamlazimisha, akatokea habithi mmoja Yahudi, akamfunga mama yule wa Kiislamu nguo huku, akamfunga kamba. Sasa yule mama wakati ananyanyuka, ikawa sehemu ya mwili wake imeonekana. Kumbe kuna mfanyabiashara katika lile soko ni Muislamu. Tukio lote alikuwa analiona. Yule mama alipobakia uchi, wamemwacha uchi, alikwenda akamvamia yule bana aliyemfunga kamba kipindi kile na kumwacha uchi, akamvamia akamdunda mpaka akamuua, kumuua yule Yahudi. Akamwambia, kwa nini unamdhalilisha mwanamke wa Kiislamu kwa sababu ya vazi lake la Kiislamu? Hakuwa na subira, hakuwa na subira. Mayahudi walipoona vile wakamuua yule bana Muislamu. Ikapelekwa taarifa kwa Mtume, kwa sababu kutoka pale lilipotokea lile tukio Masjid Bilal na kwenda katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kama hapa na kwenda msikiti wa Kisumu, hapa kwenda msikiti wa Kisumu ama kwenda hapa kwa Sheikh Walid hafidhahullah, lakini pale msikiti wa Kisumu. Basi Mtume akapelekewa taarifa, akaja na jeshi. Alipokuja na jeshi, wakawa wamewavamia pale, wakawaambia, mnakumbuka Mayahudi nilipohamia hapa tumepeana mkataba gani? Msifanye uhalifu wowote, msimdhulumu Muislamu yoyote, na nyinyi hamtodhulumiwa. Ndio maana mnafanya biashara. Kuanzia leo mtaondoka hapa. Akawa amewafukuza pale, wakaenda Khaibara. Khaibara, kutoka Madina kwenda Khaibara kilomita 160. Wakawa wamekwenda kule, wakaishi kule mwaka wa tatu. Manake Mtume aliwazunguka kwa muda takriban zaidi ya wiki moja kuhakikisha kwamba wanahamisha kila kitu chao, wakahamisha mali zao zote, wakaondoka. Basi walipofika kule Khaibara nako Umar ibn al-Khattab wakati wa ufalme wa kama yeye ni khalifatu Rasulillah, akaambia sitaki kumuona Yahudi yoyote anayebakia katika eneo hili la Hijazi, sitaki. Akawafukuza wote wote wote, wakawa wamekimbia na kuondoka, wakawa hawakurudi tena. Sasa hapa katika Ghazwat Uhud ambapo Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hebu tuangalie nini kilichotokea ndugu zangu, twende tukapate mambo ambayo yanaweza yakatusaidia. Tuangalie wenzetu namna walivyotumikia Uislamu, mimi na wewe tumefanya nini? Haya, Ghazwat Uhud ndugu zangu imetokea siku ya Jumamosi tarehe 15 mfungo mosi. Si leo ni tarehe, kesho ndio tarehe 16, si ndio? Kwa hiyo leo, na ndio maana mimi nikaamua kwamba darasa leo tuanze leo kwa sababu ndio siku hii. Sawa? Kwa hiyo vita ya Uhud imetokea siku ya Jumamosi tarehe 15. Kwa ina maana Waislamu baada ya kufungua Ramadhani kwa muda wa siku ngapi? Siku 15 ndio ikatokea, ambayo ilikuwa ni sawa na mwaka 625. Sababu ya vita hii, sabab al-ghazwa, sababu ya hii vita ilikuwa ni nini? Kwa nini Mtume? Je, Mtume alikuwa anapigana hivi hivi? Hapana. Raddu udwan Quraish, ilikuwa ni kujibu uadui wa Quraish biqiyadat Abi Sufyan ibn Harb, vita ambayo chokochoko ambazo zilikuwa zinaongozwa na huyo Abu Sufyan mtoto wa Harb kabla hajasilimu. Waman khalaha, waman khalafaha, na yule ambaye waman halafaha, na yule ambaye alikuwa ameungana naye. Sasa walikuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda akawavamia pale katika njia ambayo aliona hapa atawapata. Kwa hiyo Mtume akawa ametoka. Adadul muqatilina min as-sahaba, idadi ya masahaba waliokwenda kupigana vita ya Uhud 1000 muqatil, walikuwa masahaba 1000 wakiwemo masahaba wote waliokubwa. Thumma rajaa ma'a zaimi almunafiqin, kisha baada ya hapo Abdullah ibn Ubay ibn Salul yeye alijiunga katika wale 1000. Kumbe ana kundi lake alikuwa amelipanga watu 300. Rasulullah hakuteremshiwa wahi kuambiwa kuna nini. Basi wakawa wamebakia masahaba 700 ndio waliobakia. Hao 700 walikuwa wanaongozwa na Abdullah ibn Jubair ibn Nu'man, Abdullah ibn Jubair ibn Nu'man al-Ansari. Wakaenda mpaka sehemu moja inaitwa Mantiqatu Sheikha, ambapo kuna msikiti. Walipofika pale karibu na Shahr Sultan, mpaka sasa kuna mitende. Mara nyingi ninapokwenda na mahujaji huwa na katika ziara Madina, nikifika pale naambia mahujaji, angalia kushoto, angalia kushoto, angalia kwenye mitende hiyo, wanaangalia, mnapaona hapo. Kwa Mtume alipofika pale ndio akawahesabu 1 2 3 4 5 6 7. Walikuwa 1000, akawakuta wameondoka 300, wamebakiwa ngapi? 700. Baada ya pale kuwahesabu akaondoka nao tena, akaenda sehemu inayoitwa Sheikha au Sheikhan. Alipofika pale akawa ndio ameziangalia zile silaha, akaswali pale salatu dhuhuri na al-asr. Sawa. Sasa lile eneo ndugu zangu, mwaka jana Disemba, kwa makusudi, sababu niliona kwenda na mahujaji Sababu wakati mwingine mahujaji wanakuwa wavivu. Unaweza kumwambia jamani, twendeni pahala fulani, ah, mimi bana leo nakwenda shopping, oh sijui mimi nakwenda wapi, naambia usipate tabu. Mimi nikamchukua driver nikaambia nipeleke katika sehemu hii, akawa amenipeleka pale. Nikafika pale nikaswali swala ile ile pale aliposwalia Mtume wakati ule. Ni kijimsikiti kidogo sana, kijimsikiti kidogo sana, ujenzi ni ule wa zamani, mawe ni yale yale ya zamani, sio yana miaka mingapi yale mawe, lakini ndani kuna sehemu ya toilet, sehemu mbili ya kina baba na akina mama, na ipo sehemu ya kutawadhia akina baba na akina mama, na mle ndani yupo imamu, na ule msikiti upo chini ya serikali. Kwa hiyo nikaswali pale pale maghrib. Baada ya kuswali maghrib sikutoka, nikabakia mle mle ndani. Lakini kubakia kwangu mle ndani nilikuwa nauangalia ule msikiti, kile kijimsikiti ramani yake, alafu nikatoka nje nikawa nazunguka zunguka, nikaangalia sawa, nikawa nazunguka pale nje pembeni, nikatoka pembeni, kulikuwa kuna maksaf, kuna sehemu wanauza juice na chai, nikachukua chai ya rangi, nikawa nimekaa nje na uangalia ule msikiti, nikawa nazunguka na uangalie vizuri, ni pahala ambapo Mtume ndipo alipopanga, panaitwa Masjidu Dir'i, Masjidu Dir'i, yani ndipo Mtume alipovaa vazi lile. Siku hizi kuna mavazi hasa waheshimiwa, inasemekana wanavaa mabullet proof. Sawa, ukipiga risasi na kwa ingii. Sasa kuna vazi wakati wa Mtume lilikuwa inaitwa dir'u, yani ukipiga mshale, sawa, ukipiga mshale hauingii kwa sababu linakuwa linavaliwa eneo hili, sawa, linavaliwa eneo hili ambalo ina maana mtu analinda sehemu ya moyo, sawa, na ndio lilikuwa vazi wakati. Kwa hiyo Mtume ndio akavaa pale, ndio maana pakaitwa Masjidu Dir'i. Ile sehemu ipo. Nikaswali mpaka Aisha. Baada ya Aisha nikatoka barabarani, manake baada ya Aisha, sawa, msikiti huu hapa, barabara kama ile nyumba pale. Nikasimama pale, akaja taxi driver, nikamsimamisha, nikamwambia twenzetu Shamalia kule. Nikawa nimekwenda, basi nikarudi hoteli nilipokuwa nimefikia na mahujaji wenzangu. Kwa hiyo hili eneo lipo, usije ukasema halipo, lipo. Haya, washirikina makafiri kutoka Maka walikuwa wangapi? 3,000.